Rais wetu alipokuwa anaangalia Kenya alihakikisha ya kwamba amebalance kila sehemu na amehakikisha ya kwamba yeye hawezi kuweka ukabila, kwa sababu hiki chama cha UDA iliundwa na makabila yote ya Jamhuri ya Kenya. Hii ikaonyesha ya kwamba rais alipokuwa anachagua, akamchagua Cecil kutoka Central, akamchagua Kawaya kutoka Ukambani. Si kwao ni hapa? Mnapenda Kawaya? Mimi akanichagua kutoka Nyanza, akaenda akachagua Malala kutoka Western, hata hakuweka mtu ya kwao hapo karibu. Na ndio kwa maana tunasema sisi kama Wakenya tunapaswa tuishi pamoja na tukae kwa amani. Watu wasitugawanishe kwa msingi ya kikabila, kwa sababu watu wakianza kututenganisha kwa msingi wa kikabila, hatuwezi tukaenda mahali popote. Na wale ambao wanaeneza maneno ya ukabila, tunawaambia ukabila iliisha kitambo. Siku hizi watu wanakaa na wanachaguana kwa msingi ya yale mambo ambaye mtu anapitisha. Nyinyi mlichagua Ruto kwa sababu ya ukabila ama mlimchagua kwa sababu ya maendeleo? Mlimchagua kwa sababu alikuwa anakaa na sura nzuri ama kwa sababu ya maendeleo? Kwa hivyo sisi tunaomba viongozi wote, haswa wale viongozi wakuu, tuwache ukabila, kwa sababu ukabila utatutenganisha. Wewe kama unaeneza ukabila kwa sababu ya selfish interest zako, sisi kama Wakenya msituweke hapo, kwa sababu hawa Wakamba wanataka maendeleo, hawa Wakamba wanataka maji, hawa Wakamba wanataka barabara, hawa Wakamba wanataka stima. Na tunawaambia wale wa kabila watoke kule mahali waliko, wakuje hapa Ukambani, wajue shida ya Wakamba. Ule mkabila mmemuona hapa? Amewahi kuja hapa? Yule mkabila hata Kisii hajakanyaga. Kisii hajui ni wapi. Hapa Kangundo hajui ni wapi. Na kutoka Kangundo mpaka Nairobi ni dakika 45. Kwa hivyo sisi tunataka tumuonyeshe direction kutoka huko mahali aliko Madhira, tumwambie hapa Ukambani Kangundo wanataka maji. Hawa Wakamba wanataka barabara. Hawa Wakamba wanataka stima. Na mimi nataka kushukuru mtoto yenu anaitwa Kawaya, kwa sababu katika hii bajeti tumepitisha sasa, huyu Kawaya alikuja akakaa na Mheshimiwa Rais, akakaa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, na akasema vile pesa zinagawa za CDF ndivyo tutahakikisha tumeweka pesa katika kila constituency. Kila constituency itapata milioni 50 watu waweze kuwekewa stima. And that is what we want, equity and equality. Hatutaki mtu ambaye anatutenganisha kwa msingi ya kikabila. Tribalism and ethnicity we will not allow. If you are doing it for your selfish interest, ili uweze kupata pesa mfukoni, hiyo pesa basi chukua ugawie hiyo kabila yenu yote. Ama namna gani? Na hii sisi ikiendelea namna hii, mimi nitaleta mswada bungeni. Kama yeye anataka kukua mtu ya region fulani, tukue na 8 regions, viongozi wa 8 regions. Sisi kama Nyanza tuwe na kiongozi wetu. Central Province wako na wao already, aendelee kukaa huko. Hapa Ukambani muwe na wenu. Tukienda kwingine wawe na wao, ambaye kwa sababu yeye kama hataki kutembea Kenya yote, ajue shida ya Kenya, tumuache kule, si ndio?